Ambayo inawaza habari ya imani. Unajua, pengine niseme kitu kidogo. Moyo wa mwanadamu huwa umeshikana na viungo vyake. Bwana asifiwe. Tunaposema miguu inawaza, pengine unaweza ukanishangaa namaanisha nini. Moyo wa mwanadamu huwa unaenda katika viungo tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu. Moyo wako unaweza ukaenda katika mikono yako, moyo wako unaweza ukaenda katika miguu yako, moyo wako unaweza ukaandamana na masikio yako. Kwa mfano, pengine nitumie mfano rahisi. Moyo wa mwanaume huwa uko katika macho. Mwanaume anaamini sana katika kuona kuliko kusikia. Bwana asifiwe. Na moyo wa mwanamke huwa uko katika masikio. Yeye hata kabla hajaona, bora amesikia tu, hiyo inatosha. Na ndio sababu katika masuala ya imani wanawake wanapokea sana kuliko wanaume. Bwana asifiwe. Sasa moyo wa mwanadamu huko katika viungo tofauti tofauti, unaenda katika